Check it out. Niaje, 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 uko wapi kwa hii dunia? Sisi tuko hapa, uko hapa na sisi. This is Chizzi Podcast with the Rapture and K.
Yes.
We are here again, a new week where Manchester United iliangushwa na Tottenham.
Kichapo cha mbwa, brother, si ati kuangushwa. We taja kitu vile iko.
Imeisha 3-0 hiyo game.
Kichapo cha mbwa, brother, ilifika mahali huyu nani anaitwaje huyu Garnacho.
Ah. Yes.
Anajifanya ameumia ndiye atolewe. Anaambiwa utamaliza 90.
Aje. Na wakaongezewa dakika zingine 6. Ai.
Manze, I'm sorry for Manchester United. As an Arsenal fan, I remember vividly. What?
Vividly, vividly. Ukishasema as an Arsenal fan, you lose out all the Manchester years.
No, I remember kuna mwaka. I think ilikuwa 20 kuanzia 2010 to 2014.
Yeah. Yeah.
Miaka za mwisho za Wenger. Ai, mzee, every team ilikuwa inatuchapa.
Yeah.
Tulikuwa tunapata draw, tuna celebrate. Nakwambia ulichikia draw. Ah, ulichikia draw ke? Ah, no, ukichikia draw, ah, oh, sawa.
Manze, bana tulikuwa tu at least
We ni mtu wa futa, unajua nikisema Arsenal tumepitia masaibu, si ati na
sana sana. Sasa unataka kusema Man U sasa ndio wameanza kufika hiyo level.
Man U sasa ndio wamefika hapo.
What's the name of that coach?
Mgani wa Manchester?
Aitangwa aje?
Ten Hag.
Ten Hag.
Yes.
Atamaliza season.
Atamaliza, lakini nimechekiwa sema Ten Hag must go. Ma die hard because nilikuwa nacheki Paul Scholes buda. Unajua sasa ni Manchester United damu.
Hiyo game wameicheza mbele ya ma legends.
Rooney alikuwa kwa game. Nani siku hizi anafanya hizo analysis? Rio.
Yeah.
Walikuwa watu fuck off Ten Hag, fuck off. Unajua accent ya UK. Oh, tell me Manchester, fuck off.
Maze. Msijali. Msijali. I don't know. There is a future. Yeah.
Ay, ay, ay. Poleni Manchester.
But listen, let's go back to Chizzi Podcasting, where we check out the hot stories of the week.
Yeah.
Alafu we try and dissect them and see where the truth is at, or we just talk about it. Sindio?
Yes.
We have a lady called Mungai Eve, mwenye anakuwaga na following kubwa sana online. She's a what, influencer, digital content creator, as people, those people. So if you've been following the trends, there are so many stories online about her breakup with the former boyfriend, wanaitwa hivyo, Director Trevor. The channel was dismissed. I think ile channel walikuwa wanatumia na Director Trevor ilibaki na huyo jamaa.
Ilibaki na boy akajitoa.
So you can follow that. Mungai Eve sasa ameongea kwa mitandao akisema what there's the former boyfriend alikuwa na gari fulani, na hiyo gari sijui ilikuwa walikuwa wanasema ni yake ama, and then it was written off.
Yeah, ni kama ilipata ajali and then ikakuwa written off, so ilikuwa
So gari ya boyfriend wake ilipata ajali, then it was written off.
yeah, ilikuwa ina mnice up tu. Alisema mambo mingi zenye zina mnice up tu hapo wanafurahia. Unajua ni ka empress.
Aka expose hiyo, akasema pia she's not from Nairobi, but she came to Nairobi kutoka Ushago. Vile mimi nimekuja kutoka Ushago nikaingia Chizzi Podcast.
Yes. Kama mtu wa Machakos.
Mwende Adam and Mamosi.
Do you love me? Do you love yanda?
Yeah. Sasa ndio akasema amekuja boyfriend wake alikuwa amesema alimsaidia sana.
Yeah, alimsaidia unajua. As in kuna story tu mingi hapo zinaongelelewa, but unajua mapenzi, mi nikiangalia mapenzi ya because anaongelelea time alikuwa young.
Yeah.
Leo kuna mahali aliguzia akasema dem akiwa mdogo inakuwaga tu ni confusion, hakunanga mapenzi.
Yeah.
Na mi hapo naweza msupport because nilijifanya ati niko in love nikiwa 19 mzee. Niliona kitu inaitwa dust pamoja na vumbi buda, pamoja na vumbi ya jiko.
Zote kama zimeshikana. Zote kama zimeshikana.
Nilikuwa 19, nilikuwa in love jo. Nilikuwa naenda kutafuta nini kaa hizi.
Serious.
Buda nilienda mpaka West jo. Kuuliza bei ya maua jo kutoka Mathare Valley, the middle of the slum.
Hiyo njia yote hapa kuna maua mpaka Westlands. Hizo zile ziko ni maybe za mazishi. Na ukanunua ukapeleka huko.
So sikununua.
Yeah.
Sikununua, niliambia tu dem manze nimejua price ya maua, so nipatie time ni hustle.
The thought counts. Akakwambia leta sukuma wewe, wachana nini, wachana maua.
So amesema ili ni confusion inafanyanga wase mostly madem mamovie na maboy, na pia maboy pia ni confusion inafanyanga waone ni kama kwa mapenzi, unajua? Because pale 19 19 20 21,
Yeah. Yeah.
Sidhani kama mtu anajuanga mapenzi ni kusema nini. Hata vumbi sijui kama unajuanga ni kusema.
Ah, so wewe Mungai Eve amesema, alikuwa amesema boyfriend asione alimsaidia sana. Hiyo ndio anajaribu kuonesha.
Eh, asione
Asione alimsaidia na nilikuja tu nilikuwa natafuta mahali pa kukaa na ukanisongea.
pakukaa. Na wewe ulikuwa na mahali pa kukaa. Ukanisongea.
So anybody angemsongea, yani anajaribu kuonesha hiyo the worst thing about a breakup, I think hata sawa miaka ina determine.
Yeah.
Unaona hawa ni watu wadogo kidogo sana. Mungai maybe ako 20s pamoja na huyo director.
Yeah.
But hata unaonaga even older people have the same problem. Love kind of makes us stupid, eh?
Yes. Yeah, makes sense.
So mkibreak unaanza kusema huyu hata alidhani da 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 da, huyu hata kunisaidia mimi ndio nimetoboa, yeye ako down.
Eh. Yeah.
Ai,
Una understand? Na sana sana mamanzi ndio wagawana come in hard mzee.
shady.
Eh, madem. Ah, buda jo kama hujaitolewa ile ati mzigo ni ndogo.
Maringo, maringo.
Wewe ujue huja break up vizuri mzee. Sikudanganyi. Kama hujaitolewa hiyo, juu mimi nimetolewa kama mara tatu.
Yeah.
Eh, wewe ni mwanaume wa aina gani? Huwezi satisfy dem, naambia sasa nini jo mrembo?
Oh Lord.
Ni nini jo na uko na hasira na tumekosana tu po. Hiyo lazima watoe. Wewe si unajua kazi.
Eh, najua hata mi nishaiambiwa hivyo.
Oh, ushaitolewa hiyo?
Eh, nishaiambiwa.
Ah.
Eh. Nikaambiwa, oh, enda ufanye surgery. Yaani sijui. So I think it's shady to just start kuongeleshana hivyo.
Eh?
I think hata haina maana kwa sababu mlikuwa nyi wawili mko bedroom mmejifungia peke yenu kwa manyumba nini.
Mm.
Sasa ime break up watu wameona.
Yeah.
I don't know.
Mm.
I think it's wrong. Alafu unajua acha tu niachie hapo.
Wacha tuseme tu watu wakiwachana. Kuna msemo inasemekananga Nairobi, ukiwachwa wachika.
Yeah. Wachika usianze kushikilia shikilia.
Hey, usi urudi back to stories ati hey, sijui mimi ndo nilikuwa nakununulia supper, hauna asanti.
Eh, wacha maze, watu nyamaza tu.
Wacha story.
Watu hawata, the people won't see you together. Ni hivyo, ishe hivyo.
Eh, Hey, ishe hivyo.
Please.
Na machali pia. You know the guys who kama alikuwa mbuyia dem like a jacket. I know you know those kind of guy.
Yeah, unaanza kuleta leta jacket yangu.
Sisi unawajua.
Ay, that's so bad.
Eh, nishaona hata kuna mmoja alikuwa Facebook manzi alikuta dem kwa bar. Alikuwa live on Facebook. Ni wale watu wanakuwa watu wa moto kabisa.
Akamwambia sasa anaenda Yeah.
Alikuwa I think on a date or something. Eh. Mwambie toa jacket wewe. Toa child.
Ai, wacha bana.
Chali mwenye ako date na dem ako like ni nini mbaya? Wewe unaweza baki na yeye lakini jacket.
Guy. Jacket na huyu naye anacheka director wake gari ati iliharibika
Yeah, awache.
na iliwasaidia.
Awache by the way.
Wote wawili waache, hata hatutaki kujua sasa.